A quick message kwa wewe unayenisikiliza. Siku ambayo wewe uliyeokoka utajijua wewe ni nani ndani ya Kristo. Ukijijua wewe ni nani ndani ya Kristo na ukajua Kristo ni nani ndani yako, ndio siku ambayo hii kitu ambayo watu wengi wanaizungumza, uamsho, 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 hii kitu ndio itaanza ku make sense. Some of you guys are putting much of your time praying, which is a good thing. You can never underestimate mtu ambaye anaomba. But now it should be like, issue sio kuomba, issue ni kwa nini unaomba. Mwamini anayejua kwa nini anaomba, huyu mwamini ni rahisi sana kusababisha nguvu kubwa sana ya Mungu inayoweza kuleta badiliko kwenye maisha ya watu ikatokea. Na hapo ndipo tutakaposema uamsho umeshafika. Hatutaona uamsho mpaka watu wamejijua wao ni nani. There must be a consciousness. Watu wajue wao ni wakina nani, wana nafasi gani ndani ya Kristo na Kristo ana nafasi gani ndani yao. Hapo ndipo tutaanza kusema the revival is right in this place. Revival sio kuona watu wanaangushwa na mapepo. Revival sio kuona watu wanalia sana makanisani. No, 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 no. No, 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 no. Revival sio kupaza sauti kubwa sana kwa nguvu huku nje. No, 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 no. Revival itaanza tu pale ambapo watu wote wanaosema wameokoka wakianza kujijua wao ni nani ndani ya Kristo na wakaanza kuishi kama ambavyo wamefanywa. This is my prayer. Unapoenda kusikiliza New Creation pamoja na Revival, hizi nyimbo mbili ambazo ziko YouTube tayari na ziko kwenye album ya End Time Revival. Unaposikiza hizi nyimbo, Roho Mtakatifu akusaidie ili kukukumbusha na kukurudisha kwenye nafasi yako wewe kama mwamini. God bless you. Hola.